Hallelujah. Praise God. I greet all my friends in the name of Jesus Christ wherever you're watching from. This is NABII WA ISHARA Tanzania, the prophet of signs in Tanzania, talking to you live from the altar of Lango la Baraka, Tanga City. Ni mtumishi wa Mungu rafiki yako NABII WA ISHARA Tanzania, ambaye mara kadhaa nimeweza kuwa nikija live ili niweze kusema nawe katika mambo ambayo ni muhimu, haswa kunapokuwa kuna jambo muhimu. Ikiwa jina la Bwana kwamba nimekuwa na afya njema, namtukuza Mungu ambaye ameweza kunipeleka maeneo mbalimbali katika kumtumikia. Wiki iliyopita nilikuwa Dar es Salaam na Mungu awabariki sana wote ambao tumekutana pale Mabibo External, na namshukuru Mungu kwamba yale ambayo niliyakusudia yameweza kufanikiwa vizuri sana. Bwana abariki sana wote ambao tulikutana pale External kwa ajili ya huduma, na tulikuwa na mambo mengi ikiwepo kongamano la viongozi wa NGA na Youth Gospel Assembly, taasisi ambayo mimi NABII WA ISHARA natenda kazi nayo. Kwa hivyo namshukuru Mungu kwamba tumeweza kumwona Mungu kwa viwango vikubwa katika mambo mengi ambayo tumeweza kuyajadili na kuyafikia mwafaka. Barikiwe sana watumishi wa Mungu wote ambao tulikuwa nao katika vikao pale wakati wote, na Mungu ambariki pia Bishop David Mwasota ambaye ndiye rais wa NGA Tanzania na Youth Gospel Assembly, ambaye ndiye anayesimamia taasisi ya mimi natenda kazi ndani yake. Leo niko hapa kwa muda mfupi sana ili niweze kuzungumza na wapendwa katika kipindi hiki muhimu sana cha kuweza kuifahamu vizuri sana misingi mizuri sana ya amani. Amani katika ndoa yako, amani katika nchi yako, amani popote ambapo upo ni kitu cha msingi sana. Lakini leo nitazungumzia kwa sehemu ndogo sana namna amani ama ukabomoa amani, na nimesema nitazungumzia katika ngazi ya kuanzia familia mpaka taifa kwa muda mfupi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini kwamba watu wote wa Kristo kwa ambao kwa Waislamu, bahati nzuri watu wa dini mbalimbali, na ndio ninavyowahudumia hivyo. Barikiwe sana, barikiwe sana ambao pia mnaitumia madhabahu hii. Ni jana tu pia nimetoka kumhudumia mmoja wapo. Mungu awabariki sana kwa kuheshimu sana neno la Mungu na kuondoa na kuvunja mipaka ya kidini. Mbarikiwe sana. Ni kweli nimeitwa kwa watu wa dini zote. Hivi karibuni kuna mtu anasema alionyeshwa kwamba NABII WA ISHARA, nipo mahala katika madhabahu, lakini watu wamepangana safu kwa safu, kila dhehebu. Anasema nikawaona madhehebu yanayojulikana yote ya Kikristo kwa safu, huku wako dhehebu hili, huku dhehebu hili, dhehebu hili, dhehebu hili, dhehebu hili, dhehebu hili, wamezunguka. Lakini alichonifurahisha zaidi akasema nikaona na Waislamu nao wapo katika safu yao, wote wakiwa wanakusikiliza. Ilikuwa ni very fun, ndoto ya ajabu sana.
Akaniuliza inamaanisha nini, kwa nini nimekuota hivyo? Nikamwambia ulichokiota ni sawa, maana nipo katika program ya kutengeneza niko katika program na wewe unanitazama ambaye unaguswa na kazi ya Mungu, unaweza ukanitafuta kwa njia ya simu kwa programu hii, kwa njia ya simu ya 0715 64 51 50. Kama wenzako walivyoweza kujenga jengo hili kwa kujitolea, mmoja alituma fedha kutoka Ulaya na mwingine na wengine kujitolea kujenga ofisi hiyo, akiwemo mama mmoja kule Dar es Salaam kutoka maeneo ya Sinza. Hata ofisi hiyo sasa imekuwa vizuri, tunamalizia tu pale juu kwenye kagorofa na haina gharama kubwa tena sehemu iliyo. Plani nyingine ambayo Mungu amenipa kabisa baada ya kumaliza hii ni kwamba natakiwa niwe na madhabahu ya ukombozi itakuwa inaunganisha watu wa dini mbalimbali na madhehebu mbalimbali, na madhabahu hiyo inahitaji sehemu kubwa sana kuliko hapa nilipo. Hapa katika madhabahu hii panaingia tu kiasi cha mamia kadhaa tu ya watu, lakini madhabahu inayotakiwa ni ya maelfu ya watu. Tayari nimeshapata namba ya simu kwa ajili ya kuwania eneo fulani. Wewe ambaye unajua kwamba Mungu hawezi kufanya kitu kwenye maisha yako mpaka uwe na sababu, kama nilivyohubiri Jumapili, utachukua namba za simu ninazoziweka katika ukurasa wangu, utasema NABII WA ISHARA, nataka nifanye kazi ya Mungu pamoja na wewe kupitia mshahara wangu ama kupitia fungu langu nitakalolituma. Nataka nikwambie pesa yako haipotei bure. Wote ambao wamenifikisha hapa nilipo, kumbuka Mungu amewainua sana. Mtu mmoja ni Muasian, ni Muhindi kabisa, tena ni Muislamu, anaitwa Amjad Ali. Yeye alichangia kwa sehemu kubwa sana kujenga madhabahu hii hapa bila kujali dini yake. Unaweza ukaona madhabahu ya NABII WA ISHARA, hata usipoichangia Mungu anainua watu ambao hata amwategemei. Hata we Mkristo ukiwa huhitaji kuchangia madhabahu ya Bwana inapotaka kufanya kitu, bado anainua hata Waislamu wanachangia madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati mwingine Wakristo wengine wana kiburi sana, wana kiburi cha basi kimewashika kiasi ambacho ukiwaambia, ukiwaitisha habari kwamba nataka sasa hivi nianze kurusha program fulani, basi utaitisha, atakuangalia tu, yaani wenyewe ni watu wa mkia mkia hivyo, mwisho mwisho, alafu waone wapate nafasi, kwa sababu mfano sasa hivi huwezi kuchangia kuhusu habari ya walango wameshamaliza. Kwa hiyo unakuwa umeshakosa, hujawekeza kwa Bwana, umekaa tu pale. Mungu akikumulika, anaangalia ndani ya maisha yako, anaona umewekeza maeneo mengi sana kwenye maisha yako, chakula kizuri umewekeza katika gari yako, umewekeza kwenye biashara zako, unaboresha kila kitu kwenye mambo yako, lakini akikumulika madhabahuni kwamba aone chochote kilichofanyika madhabahuni, anakuta ni sifuri. Wewe ni maiti katika utumishi, wewe ni maiti katika zile taji ambazo anasema atawavika watu taji za utumishi, taji za kujitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kama unaisikia sauti hii na wewe ni mwelewa mzuri sana, basi ukinitafuta kwa njia hiyo nitakuunganisha katika mpango maalum kwa ajili ya madhabahu. Sasa madhabahu ya ukombozi. Madhabahu hii hapa ni madhabahu ya kuwatengeneza watu watakatifu waendao mbinguni pamoja na kuwaweka huru. Sasa nilikuwa nachanganya vitu viwili hapa. Madhabahu inatakiwa iwepo madhabahu ya kuwatengeneza watu kwa ajili ya kwenda mbinguni, na inatakiwa iwepo madhabahu ya ukombozi. Yaani kama vile unavyoona kuna kanisa na kuna uwanja wa mahubiri. Kwa hiyo Mungu ameniambia natakiwa niwepo na madhabahu itakayokuwa ni ya kudumu, yaani sehemu ya mahubiri kwa ajili ya watu wote na kuwafungua bila ubaguzi wa dini yoyote, lakini itakuwa ni madhabahu ambayo mosi tunakuwa kwenye madhabahu hiyo kwa ajili ya kuwafungua watu, na siku ya Jumapili tunakuwa kwenye madhabahu hii kwa Kwa ajili ya kuwapika watu waweze kufahamu safari ya kwenda mbinguni baada ya kumaliza mambo yao katika hii dunia. Kwa hiyo ninaelekea huko kwenda kuianzisha madhabahu hiyo hivi karibuni, lakini nahitaji mchango wako wewe rafiki yangu ambaye siku zote unaungana na mimi. Nahitaji wewe ambaye sio rafiki lakini unasema mimi napenda kumtumikia Mungu, basi utanipigia namba ya simu niliyokupa ya 0715 64 51 50. Nizungumzia kwa kifupi juu ya amani. Amani ni kitu cha muhimu sana. Katika Biblia kumenenwa amani zipatazo za aina mbili, kwamba kuna amani ya dunia hii, amani ya Kristo, amani ya Mungu. Amani ya Mungu na amani ya dunia ziko tofauti. Amani ya Mungu ipo tu bila sababu. Dunia ipo kwa sababu, ipo kwa visababishi, yaani lazima kuwe na visababishi ndio amani hiyo ipatikane. Na amani hizi mbili zote ni amani moja tu iliyogawanyika. Amani ya Mungu huwa pekee ndiyo ambayo inamshikilia amani ya dunia. Yesu alisema, amani niwapayo mimi ni tofauti na amani mnayopewa katika ulimwengu huu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nizungumze kwamba amani, yaani utulivu ule wa moyo, una visababishi ambavyo vinasababisha mtu awe ana utulivu. Yaani mtu asiwaze kitu chochote kinachomsumbua, lazima kuwe kuna kazi imefanyika, kuna jambo imefanyika. Kristo alitutengenezea amani ili shetani asivuruge amani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kututengenezea amani, Mungu alitufundisha mambo mengi ya kuweza kutengeneza amani. Hata akasema tafuteni kuwa na amani na watu wote, akimaanisha kwamba kama hatutakuwa na amani na watu hatuwezi kuwa na Mungu. Maanake lazima tuwe na amani na watu. Nchi ikiwa haina amani, ujue ndani yake Mungu ameiacha. Nyumba ikiwa haina amani, ujue Mungu hiyo nyumba ameiacha. Familia ikiwa haina amani, ujue familia hiyo Mungu. Kwa makini. Mungu abariki sana wote ambao mko live. Ukicomment pale itakuwa ni vizuri, maana nitakuona. Kwa sababu hiyo sasa, amani ni tunda linalotokana na haki. Yaani ni kwamba hakuwezi kuwa na amani kama mtu kama apewi haki zake, hakuwezi kuwa na amani. Nisikilize vizuri sana. Huwa inavurugika kwa sababu kuna haki zinakuwa zimenyimwa kwa mmoja wapo. Kwa mwanandoa mmoja anaponyimwa haki, amani inaondoka. Wababa na wamama mnisikilize. Ndani ya nyumba mkiwa mmepatana wawili, maandiko yanasema wanaendaje wawili wasipopatana? Ni lazima kupatana wawili ndipo kuweze kuwa na amani. Kwa usipokuwa na kupatana kwa wawili, manake amani haiwezi kuwepo. Sijui kama mnanisikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili kuwa na amani katika nyumba ama katika ndoa, ni lazima wajibu wa mwanamke uwepo na wajibu wa mwanamume uwepo. Yaani mwanamume awajibike na mwanamke awajibike. Kwa sababu hiyo, hawezi mwanamume kumwambia mwanamke awajibike kwa ajili ya amani wakati yeye mwenyewe mwanamume hawajibiki kwa ajili ya hiyo amani. Ubarikiwe sana wewe ambaye uko live hapo, japo si rahisi kukufahamu maana huja comment. Najua mko wengi live sahi. Kwa hiyo amani ya ndoa ili iweze kuwepo ni lazima mwanamume awajibike katika amani ile na mwanamke naye awajibike katika amani ile. Ili amani iweze kujengwa katika ndoa, wawili hawa lazima wajibike. Mwanamume lazima asimame kama mwanamume kwa ajili ya kumtunza mke wake, kumthamini na kutunza familia yake ipasavyo. Lazima mwanamume ampe haki zake zote. Ndio maana Biblia inasema kwamba mwanamke asimnyime haki, mwanamume asimnyime haki mke wake na mwanamke asimnyime haki mume wake. Maana hawa wawili wote lazima wapeane haki zao. Hivyo vitu vinavyoitwa haki ndivyo vitakavyojenga amani ya ndoa. Yaani ndoa ina masharti. Ukivunja yale masharti yake, amani inakuwa haipo na inakuwa ndoa haipo. Kwa hiyo uwe ni mtu wa dini yoyote ile, lakini nataka nikwambie amani yako inajengwa. Amani yako haiwezi kuwepo tu kawaida hivi, haiwezi kuwepo bure tu. Ni lazima ijengwe, ni lazima utunze familia yako, ni lazima utunze mke wako, lazima umjali mke wako, umhudumie mke wako, umpe haki zake mke wako, na mwanamke naye amtunze mme wake. Mwanamke kama amekuwa mvivu wa kumhudumia mume, mvivu wa kufua nguo za mume, mvivu wa kumpikia mume, mvivu wa kumpa haki zake mume za ndani za chumbani, hakuwezi kuwa na amani katika nyumba hiyo. Mwanaume vivyo hivyo, kama na yeye mvivu kumhudumia mke wake, mvivu kuhudumia watoto, mvivu kumpa haki zake mke kule chumbani, maana yake ina maana kwamba kama hakuna sababu yoyote, basi ni kwamba naye pia anaweza akaiondoa amani ikawa inaondoka. Sijui kama unanisikia vizuri. Kwa hiyo hizi pande mbili lazima zitendene haki, ndipo amani inakuwepo. Kwa hiyo ni uongo kusema ama kuiamrisha amani iwepo kama haki hakuna. Ni uongo mkubwa sana kuamrisha watu waweze kuwa na amani au watengeneze amani wakati haki yao haipo. Huo ni uongo mkubwa na haitakuja kutokea mahali popote. Hivyo hivyo kazini kunakuwa na amani kwa sababu taratibu za kazi zimewekwa na watu wanazingatia zile taratibu za kazi. Ndio maana amani inakuwepo katika kazi. Iwe ni mashuleni, iwe ni wapi, amani lazima iwe na misingi inayosimamiwa ndiyo itokee ile amani. Lakini ile misingi ikivunjwa, ndipo kuna uvunjifu wa amani. Umesema wanafunzi utawalisha chakula, labda umesema Jumatano kutakuwa ni nyama, siku nyingine kutakuwa ni mboga. Siku ya Jumatano ukaiondoa nyama tu, ukaondoa tu hiyo nyama siku ya Jumatano, alafu ukasema jamaa, tunaomba kuwa na amani, tunaomba kuwa na... Huwezi kulazimisha amani ambayo inatakiwa iambatane na haki. Sijui unanipata pale ulipo. Viongozi katika taasisi mbalimbali, makanisa, misikiti, sijui mataasisi ya shule na nini, ili kujenga amani katika taasisi yako, tekeleza haki za hao watu ambao unawaongoza, ndipo utaona amani inajengeka kweli kweli. Watakuwa na amani na wewe, watakuwa na amani na taasisi yako. Vyama vya siasa, mna taratibu zenu mmejiwekea katika vyama vyenu vya siasa, katika utendaji tu wa vyama vya siasa. Utaratibu wenu kama ni upigaji wa kura, labda kama mmesema atakayeshinda ndiyo ambaye atahesabiwa kuwa ameshinda. Kama ndio taratibu zenu zinasema atakayepata kura nyingi ndiyo mshindi katika chama chenu, basi mnapofanya chaguzi za kichama, sijui mnanisikia vizuri, mnapofanya chaguzi za kichama alafu mtu akashinda, alafu ikawa taratibu zenu zinasema akishinda ndio anatakiwa awe huyo, matokeo yake mkawa atakayeshinda mnamuondoa, mnamweka mwingine. Mmeua chama chenu kidogo kidogo mpaka kinakufa, kinaanguka kabisa. Hata kama ni chama tawala kitakufa kabisa, kwa sababu mmeshaingiza dhambi, mmejisaliti wenyewe. Ni afadhali msingeweka uchaguzi wa ndani ya chama mkasema chama chetu tunateua. Yaani ukivunja taratibu mlizojiwekea, mmevunja amani, na ukiondoa amani umepoteza watu. Ukipoteza watu umeshaharibu hiyo taasisi yako. Sijui mmenielewa vizuri. Kwa chama chote kinaweza kikapoteza washirika wake wa chama kwa sababu ya kuvunja taratibu walizojiwekea wenyewe. Ukivunja taratibu ulizojiwekea mwenyewe, lazima wale watu wakushangae, wakuone mwenzetu vipi, tulipanga hivi, mbona anafanya tofauti? Moja kwa moja watakuignore, watakukataa, watakuona wewe ufai, maana unakiuka taratibu mlizojiwekea wenyewe. Yani utaharibu kabisa, utaharibu kabisa. Mungu akubariki sana Rafael, kijana wa NABII WA ISHARA Tanzania, ubarikiwe sana. Asante kwa sababu na wewe uko live. Kwa hiyo amani hiyo isipokuwepo, usije ukalazimisha. Yaani mke hawezi kulazimisha mume kwamba naona unaniondolea amani kabisa, wakati yeye hajatimiza wajibu wake. Na mume hawezi kumwambia mke, wewe unaona hapa utaki amani hapa ndani ya nyumba, wakati anasema utaki amani, lakini kesha mnyima chakula mke, alafu anataka mke aweze kumpa haki zake yeye. Hakuna hicho kitu, hakuna hicho kitu, hakitawahi kuja kutokea hata siku moja. Hata kilazimisho kwa mtutu hakiwezi kutokea. Sijui unanielewa vizuri. Amani ina gharama zake, na gharama za amani Ni taratibu mlizojiwekea kutekelezwa. Amani ina gharama zake, na gharama za hiyo amani ni taratibu za sheria mlizojiwekea. Ukikiuka vitu ambavyo mmejiwekea, unaondoa amani, maana vile vitu viliwekwa kama walinzi wa amani. Walinzi wa amani ni taratibu tu mnazojiwekea ama sheria mliojiwekea ndio walinzi wa amani. Bunduki haiwezi kulinda amani hata siku moja, haiwezi kujenga amani. Wewe bwana, kuna nchi zimetumia bunduki na hazijapata amani mpaka leo. Kwa msije mkajidanganya kabisa maskari ama jeshi la nchi mkafikiri kwamba anaweza mtu akanyima haki raia, akanyima haki watu, alafu mkatumia mtutu mkafikiri mtafanikiwa. Mnaweza mkaua, lakini na nyinyi pia mtauawa vile vile. Maana chochote mnachofanya lazima mwisho kitageuka kwenu, kitakuja kwenu. Msifikiri kwamba unaweza ukafanikiwa kutumia maguvu yako kumpiga mke kulazimisha amani, alafu kafikiri wewe utapigwa. Ukimpiga mke utapigwa na sheria. Ndio maana katika mataifa ukijaribu kulazimisha amani ya mtutu wakati wananchi watendei haki, unaweza ukatumia mtutu wako lakini hautakusaidia. Ipo siku kikosi cha hao raia nacho kitaamua kuasi na chenye kubeba mitutu kujibu mashambulizi. Kwa hiyo mtakufa tu na nyinyi, na nyinyi pia polisi, mwe wanajeshi, mnafikia mahali na nyinyi pia mnashangaa mnakufa pia. Umtutu huo mnaogeuza kwa watu, utakuja wageukia na nyinyi unawaua. Kwa nini? Kwa sababu gani? Amani haiwezi kuletwa na mtutu popote pale, wala mabomu hayawezi kuleta amani. Nyinyi mnaotafuta amani, jifunzeni kutafuta amani kwa taratibu. Kabla hujaanza kumlazimisha mtu aweze kufanya kitu kwa kuondoa amani, kwanza tumia taratibu kuijenga amani. Amani inajengwa kwa taratibu, haijengwi kwa nguvu, haijengwi kwa kulazimisha, haijengwi kwa udikteta. Nisikilizeni vizuri sana. Nisikilizeni vizuri sana. Nabii wa ishara, siku zote nimekuwa nikionyesha njia, na watu wakikataa huko mbele, yale wanayoyakataa watayakuta tu. Kuna kipindi nilikuwa namsikia mtu mmoja anaitwa Musiba, anayejinasibu kwamba yeye anamtetea sana rais, wakati ni mharibifu mkubwa sana wa kampeni za rais tangu mwanzo. Ameharibu sana, ameharibu sana kampeni za rais. Mimi nimepigiwa simu na watu sio wachache. Mimi sio mwanachama wa chama chochote. Nimepigiwa simu na watu wa chama tawala na sio wachache, wanaosema anachokifanya Musiba, yani anatukera mpaka kiasi ambacho tunashindwa tufanye nini. Hivi ninavyosema, hata leo hii kuna mmoja kati ya wana CCM amenipigia simu, anasema yani hata hamu ya kuwa mwana CCM inaniondoka. Na sababu kubwa anasema Musiba maneno anayoyasema ni maneno ya hovyo, yani ya hovyo. Yani kwa mfano wewe unataka umuonye labda mgombea wa labda Lissu, ama unataka umuonye mheshimiwa rais. Sasa kwa nini umuonye kwa kumtishia sasa? Yaani unamuonya kwa kutishia kwamba wewe ni mvunja sheria mzuri. Kwa mfano anasema alikuwa anamzungumzia mfano leo huyo mwana CCM alinipigia simu. Anasema baba, tusaidie kuelimisha hawa watu. Anasema ameikuta clip moja, mimi sijaisikiliza clip vizuri, ila nilisikiliza kwa sehemu baada ya yeye kusema ili nijiridhishe, ambayo huyo mtu anayejiita Musiba kwamba anajiita ni anamsaidia rais, kumsaidia rais wakati ni mharibifu mkubwa sana. Mnakumbuka kuna clip nilirusha wengi sana, hata kuna mmoja kati ya viongozi wa serikali mmoja alisoma ile akasema, kwa kweli mimi ni kiongozi wa serikali, hiki ulichokisema hapa ni kweli, ni kitu cha wazi, ni kitu cha wazi kabisa. Kwa huyu huwezi kuwagawanya, huwezi kuwatukana wazee walio ndani ya chama chako eti kwa sababu sasa hawapo katika madaraka, alafu kategemea kwamba hicho chama kitabaki kimoja. Hicho chama lazima ukivuruge tu. Na hata sasa hivi mnamsababisha rais anakuwa na wakati mgumu sana katika kampeni. Sababu kubwa ni nyinyi mnaojiita wanaharakati wa hovyo. Wanaharakati wa hovyo. Mwajifanya mwampigania rais. Yaani wewe unampigania rais kwa kumtukana mtu ambaye na yeye mwenyewe ni mwana CCM wakati huo. Unataka umpiganie rais. Kwa mfano sasa hivi sasa rais ni mnyenyekevu, anapiga magoti. Tunajua kabisa wakati anagombea mwanzo Rais Magufuli alipiga push up, ilikuwa ndio ishara yake. Na mimi huwa nasoma sana ishara.
Ikionyesha kwamba wakati huu tulionao sio wakati wa mchezo, ni wakati hatari. Lakini sasa safari hii mheshimiwa na watu wake hawapigi push up sasa hivi, wamebadilisha sasa hivi wanapiga magoti. Sijui mnanielewa vizuri? Hello? Kila kitu kina maana yake. Maana yake kwa nini wapige magoti sasa hivi? Kwa nini mwanzo ilikuwa push up? Kwa nini mwanzo kulikuwa push up? Maana mtu anapopiga push up manake ana nguvu, anajiamini. Kwa nini sasa hivi wapige magoti? Kimesababishwa na nini? Sasa nataka niwaambie, niwakumbushe. Nilishasema miaka mitatu iliyopita, ukienda kwenye YouTube Nabii wa Ishara utakuta clip. Watu wengi sana wamefuatilia na watu wa serikali pia wamefuatilia. Nilionya nikasema hivi, hapa ndipo MUSIBA atakapoipeleka CCM. Ndivyo atakapokwenda kuiharibu CCM. Mimi sio mwana CCM, sio kwamba naitetea. Mimi sina chama chochote. Mnaona mara nyingi sana upinzani wakifanya blanda naonya. Nilishakemea hapa karibuni nikasema kwamba wasiwe na tabia za kutukana tukana, hazitawaletea faida. Msio na tabia za kuuana wenyewe kwa wenyewe mkafikiri itawaletea faida, haitawasaidia, mnaharibu. Uwe upinzani iwe ni chama tawala. Mfano sasa hivi sasa nimesikia taarifa kwamba kuna mawe yanapigwa kwenye msafara wa Lissu. Nyinyi wana CCM uchwara, wana CCM wa hovyo, mnaojaribu kupiga mawe msafara wa mpinzani yoyote yule, nyie ndio waharibifu wakubwa sana wa chama cha CCM. Chama cha CCM, wakati rais yeye ananyenyekea kule anapiga magoti kwa unyenyekevu, nyinyi huku mnapiga mawe. Na maaskari mnaojaribu kutumia nguvu, maaskari wote mnaojaribu kutumia nguvu, sikiliza, hamtaweza kukitetea Chama cha Mapinduzi kwa nguvu kikasalimika. Na nawaambia pana tabiri hapa nikiwa ninaishi, Chama cha Mapinduzi kitapona tu ikiwa haki itakuwa inatendeka, ikiwa Chama cha Mapinduzi kitatenda haki kwa raia, kwa wanachama wake, ikiwa Chama cha Mapinduzi kitatenda haki, amani ikirudi kwa wanachama wake, ikirudi amani kwa wananchi ambao chama hiki kinawaongoza, Chama cha Mapinduzi kitakuwa na misuli, kitakuwa na nguvu, kitaaminiwa. Huwezi kujenga chama kwa nguvu, kwa mabavu kikasalimika. Hakisalimiki, kitakataliwa na kila mtu. Na nataka niwape siri, msione viongozi wa dini hawa wenye makundi ya watu makubwa sana hawa mkafikiri wamenyamaza kimya, hawasemi, mkafikiri hawaongei. Wanaongea moyoni. Kwa taarifa yenu, wanaongea moyoni. Mnaweza mkapata picha mkaona jinsi gani ambavyo kipindi cha awamu ya tano kimeweza kuwa kimya kwenye habari za kampeni. Kampeni zilikuwa zinaonekana za Chama cha Mapinduzi. Mmeona sasa hivi kwenye kampeni zilivyoachiwa sasa, mmejaribu kuona kwamba upinzani hauwezi kuvunjwa kwa mabavu. Yaani huwezi kuua upinzani kwa mabavu. Shetani hamalizwi kwa mabavu. Shetani anamalizwa kwa kanuni. Sijui mnanielewa vizuri. Nilishasema hata mwanzo kabisa, hamuwezi kuumaliza upinzani kwa kutumia mabavu yoyote yale, hamtaweza. Upinzani unapojaribu kupingana nao kwa mabavu, unauongeza nguvu. Na nilisema mara nyingi tu, na mara nyingi mkawa mnapuuza tu, mnaona kama vile napiga kelele. Mtaelewa tu taratibu tu, mtaelewa. Mtaelewa. Mbona sasa hivi wanafuatilia sana clip ile inafuatiliwa? Nilisema miaka mitatu, sasa hivi ndio watu wanaanza kukiri kwamba nilichosema ni kweli. Nilisema mtaona matokeo wakati wa uchaguzi. Sasa kipindi hiki ambacho Mheshimiwa Rais yuko kwenye kampeni, badala ya kumtengenezea mazingira mazuri, mnajaribu kumharibia. Sikiliza, kama kuna mtu analopoka lopoka huko, zipo sheria, mshughulikieni kisheria tu. Mkithubutu kuinua mabomu, narudia tena, mkiendelea kuinua mabomu, nataka niwaambie kwanza, labda mtapigiwa kula na wapagani. Na msifikiri ni nini, nawaambieni hata nisiposema watu wana akili. Huwezi kuwapiga watu mabomu alafu kategemea wewe unaopiga watu mabomu, kumbuka wewe uko kwenye mamlaka. Na ukumbuke hiyo mamlaka ina chama hapo juu. Alafu kategemea watu wapenda amani, mfano watu wa Kristo wanaopenda amani wakakifurahia hicho chama ambacho ndani yake unakitetea kwa kupiga mabomu. Mnaharibu chama. Tukisema ukweli mnatuona kabisa kama wabaya, na mtuone wabaya, mtazidi kulaaniwa tu kama mtazidi kuwaona wanaosema ukweli ni wabaya, mtazidi kulaaniwa. Yaani mtalaaniwa kweli kweli. Lakini kama mtakuwa mnachukua tunayosema na kuyafanyia kazi, lazima mtapata mabadiliko makubwa sana.
Kuna kipindi nilikuja nikasema hapa, nikaongea na rafiki yangu mmoja mwana CCM, nikamwambia miaka ya kipindi cha Mheshimiwa Kikwete, nikasema hivi, hii tabia yenu ya mtu anashinda kwenye chama chenu alafu mnamkata mnamweka mwingine, itawaongezea nguvu wapinzani na mtakuja shangaa idadi ya wapinzani itaongezeka. Wakawa wabishi sana. Nikamwambia mtaona matokeo. Na ni kweli matokeo yakapeleka kura nyingi kwa wapinzani. Na siku moja nilikuja nikasema unabii uliotimia mwaka 2015. Nikasema hivi, hii tabia ya kukatakata watu ambao wanapendwa kwenye chama chenu, mnaweka watu wengine sijui kwa ajili ya kulinda vitu gani, itapanda mpaka itafika kwenye ngazi ya rais. Kuna siku moja itakuja tokea mgombea urais huko atakuja katwa. Yaani nilisema miaka kipindi cha Kikwete, huwezi kuamini kipindi hicho wakati sasa anagombea mheshimiwa rais wetu Magufuli, kipindi hicho wakati wakitegemea wenyewe, sijui ni Lowassa walimtegemea, walivyo na mekatwa tu kwenye nani hii, ndio wimbi lililokwenda kusumbua Chama cha Mapinduzi kubwa. Yani it's just a decision. Yani maamuzi mnayoyafanya lazima mtavuna. Kila kitu mnachokifanya lazima mtavuna. Dunia hii hairudi reverse, inaenda mbele. Inapokwenda mbele afu ukilazimisha dunia ibaki reverse reverse, ujue hicho unachokilazimisha kitakufa, utabakia peke yako. Sijui mnanielewa vizuri? Yaani kwa mfano sisi watu wa imani tulikuwa tukihubiri mwanzo kwamba tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, hayo mambo mengine ni ya ziada. Kwa hiyo usipende sana pesa, usipende sana mali, tukafikiri ni injili sahihi kabisa. Tukaona kama ni injili ya kweli, tunajidanganya kweli kweli, wakati maandiko yamejaa tele katika kitabu Biblia hiyo hiyo tunayohubiri inayosema fedha na mali ni mali ya Bwana na kila kinachoujaza ulimwengu. Alafu tunasema chukua Yesu, acha vitu vyote, acha duniani huko, nenda na Yesu. Shetani akasema haleluya. Shetani akashangilia akasema, Bwana Mungu nakushukuru kwa sababu umenipa pointi za kirahisi hapa. Akawapiga walokole wa kipindi hicho, wakaonekana ni maskini wa kutupa. Hata kuvaa shati nzuri namna hii ilikuwa ni ngumu. Sijui mnanielewa vizuri eh? Nini kilichotokea? Wakabadilisha upepo baada ya kusoma vizuri na kugundua wameacha njia yao wenyewe. Yaani wenyewe wameacha njia. Maandiko yameshasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Ukimwamini Bwana lazima uambatane na fedha, una vyote vinavyojaza ulimwengu. Lazima uambatane na mali. Umaskini sio sehemu. Hakuna mahali ambapo Yesu alihubiri umaskini kuwa ni kitu chema. Hata pale aliposema heri walio maskini, hajasema heri walio maskini tu, amesema heri walio maskini kiroho, maana hao watatajirishwa. Maana yake na maana walio maskini wa neno, walio maskini wa kutenda mema, yani wao uwezo wa kutenda mema hawana, hawana uwezo wa kujua mambo mema. Mungu atawapa uwezo mkubwa wa kuyajua mema, ndio maana yake. Sasa wengine wanasema heri maskini, wakafikiri heri maskini wa hizi wa hela. Kaa na umaskini wako wa hela, afu uone kama shetani hata kuburuza mpaka kwenye vumbi, alafu utafikiri una Yesu. Lazima utumie kanuni inayosema akili kichwani, Yesu moyoni, pesa mfukoni na mali nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo hata kwenye vyama mmejiwekea utaratibu wenu, ili mjenge vyama vyenu lazima mzingatie amani ya chama kwanza. Wanachama wenu wakiwa na amani, wao wenyewe watakijenga chama. Lakini mkiondoa amani ya wanachama wenu, uwe ni chama tawala, lazima kitayumba, lazima kitakufa, hata kishikiliwe na hela, hata kishikiliwe na hongo, hata kishikiliwe na nini, kitakufa. Nataka niwaambie, na msione hao watu. Mimi hebu imagine mtu ameniambia hapa yeye ni mwana CCM, lakini anasema kwamba kiukweli mpaka kwenye mikutano mimi nakwenda kwenye mikutano, lakini kwa maneno machafu anayosema MUSIBA, anasema anatetea sijui chama chetu, badala yake anaharibu, kwa sababu anasema atasemaje kuwa mimi huyu mtu ningemwangamiza, huyu mtu ningemuua. Anasema anaposema namna hiyo anatumiza, maana sisi ni watu wa Mungu, tu wana CCM lakini ni watu wa Mungu ambao hatutaki mauaji. Alafu huyu mtu anajiita MUSIBA, huyu anasema eti mwanaharakati, anasema kwamba eti ana kikosi chake atatuma wa mvuruge Lissu. Mvurugeni Lissu muone kwenye matokeo kwenye kura, alafu muone kama mtaendelea kushinda bila kura milele. Mtakuja niambia, endeleeni kukiharibu hicho chama, alafu muone nini kitakachotokea.
Kwanza mimi nilikuwa natamani rais na wanausalama wa nchi hii, ingewezekana mngemkamata Lissu, mngemkamata huyu MUSIBA, alafu mwambie akome tabia ya kuropoka maneno ya kutishia amani watu. Hajui kwamba nchi ina watu wanapenda amani. Anapotishia kwamba eti huyu mtu anamtukana rais, kama anamtukana rais, sheria zipo, atashughulikiwa, hakuna shida. Na mimi natamani ashughulikiwe mtu yeyote anamtukana rais. Kwa nini rais atukanwe? Mimi mwenyewe nilishasema sitaki kuona mgombea yeyote akiwa anatukanwa. Hawa watu ni waheshimiwa wote. Nilisema hapa hawa wote wawili ni waheshimiwa, hata na hao wengine ni waheshimiwa. Hakuna kutukanwa. Sasa anasema eti kwa sababu ametukanwa rais. Sisi mnisikize vizuri. Kwa hiyo sasa anasema kikosi chake kifanye, anatamani kikosi chake kiende kikavuruge kila sehemu anapokuwepo. Sasa tuma kikosi chako uvuruge, afu uone kampeni za chini kwa chini zitakazofanywa na wapenda amani ambao hawatakagi matatizo, waliojifunza vizuri kwenye Biblia, uone kama watatoa kura kwenye hicho chama unachokipigania wewe kwa kutaka kumwaga damu ya Lissu au kumwaga damu ya mtu ya kuvuruga ya watu ya upinzani. Msimharibie rais kazi. Niliwaambia mara kwa mara, nawaambia hapa, msimharibie rais kampeni hii. Anaipiga kampeni kwa unyenyekevu mkubwa. Acheni apige kampeni ili watu mwisho wake watapima. Kama huyu anatukana kule, mwache atukane, watu watachagua kati anayetukana na huyu asiyetukana ambaye mnyenyekevu. Wewe unaanza kujibu mashambulizi kule ili uonyeshe kwamba wewe unatetea CCM kwa kutaka kuwadhuru watu, si ndio? Wewe MUSIBA wewe. Unadhani unaweza ukaijenga CCM kwa kudhuru watu? Kwa taarifa yako, umeporomosha wanachama wengi sana wa CCM ulipokuwa ukiwatukana viongozi wa kale wa CCM. Nataka nikwambie, unaharibu chama cha watu. Wewe unajifanya sio mwanachama, mharibifu mkubwa. Na nyinyi viongozi wa chama, nyinyi kina Polepole, kina nani, huyu mtu anawaharibia chama alafu nyinyi hamuelewi. Huyu mtu anawaharibia chama. Anapotishia kwenda kufanya vurugu, wewe unafikiri mimi mtu mchungaji kama mimi nione kwamba huyu mgombea fulani amevamiwa, amepigwa mawe, amepigwa mabomu kwa sababu ya hamasa zako wewe mtu mmoja? Unadhani kwenye kura mimi nitakuwa na akili ya kipumbavu kuchagua chama ambacho kinatuma watu kwenda kufanya unyama, ujangili? Wewe unadhani ni wangapi wasiotaka vyama vya ovyo namna hiyo? Chama cha kijangili nani atakayechagua? Mheshimiwa Rais anataka kujenga chama kiwe cha watu wanyenyekevu. Mbinu anayotumia rais ni nzuri sana. Anajaribu kunyenyekea ili kuonyesha kwamba chama kile cha wanyenyekevu wananchi wapime. Afu nyie huku mnaanzisha vurugu zenu, na nyie mnaopiga mawe kwenye mikutano ya wagombea wa upinzani, mnaharibu na hamtapata kura kabisa katika hilo eneo. Mnaharibu kabisa. Mimi nitaendelea kuwaelimisha hivi hivi mpaka wakati wa uchaguzi. Mtaharibu kabisa. Kwani rais hayupo? Kwani haoni? Kama ni matusi haoni? Kama ameamua kuvumilia, kunyamaza, si anavumilia ili Mungu aweze kumsaidia kuweza kumshinda mwenzake, kwa sababu usipojibu mashambulizi unapata nguvu. Mwataka mumharibie anavyojitoa rais kwa unyenyekevu, unyenyekevu wake uonekane ni ujeuri. Yaani nyie mfanye matukio kule kwenye mikutano ya upinzani, afu ionekane rais ndio amewatu. Kwa namna yoyote ile mkifanya vurugu alafu polisi wasipowashughulikia, nataka niwaambie hata kama hawatasema, maaskofu hawatafurahia hilo. Nataka niwaambie kabisa hawatalifurahia hilo ngo. Wachungaji hawatalifurahia hilo, wainjilisti hawatafurahia hilo, waumini wote wapenda amani nchi hii hawatafurahia kuona mtu fulani mgombea ananyanyaswa, ana polisi kwa mabomu, kwa nini ananyanyaswa. Hata watafurahia. Chama hicho mnachofikiri kwamba basi mwisho wake itafikia nchi itakuwa rais ataingia madarakani kwa kutumia dola sasa. Sio kwa kura tena. Itafika mahali itakuwa kura hamna kabisa huko. Na waonya, hizi nyakati sio nyakati za kawaida. Tanzania inabadilishwa na Mungu. Mungu anaibadilisha Tanzania. Wakati rais amegundua hilo, anatumia kanuni za kimungu za kunyenyekea. Nyinyi mnataka muharibie kwa kufanya vurugu upande wa pili wa upinzani, ili watu waone kwamba wana CCM ni wakorofi, si ndio? Na nyinyi wana CCM mnanyamaza tu, mnawaachia tu hao wanaofanya vurugu kule, wanawaharibieni, afu mnafikiri ni sawa. Nataka niwahakikishie, hakuna Mtanzania mpenda amani atakayechagua chama ambacho kinatuma watu wakorofi kuwavuruga watu wengine. Nawaambieni kabisa, hakuna mpenda amani anayependa ujinga huo. Mtazikosa kula nyinyi mpaka mshangae.
Narudia, mtazikosa kura nyinyi mpaka mshangae. Yaani itakuja fikia mahali mtakuja watia aibu wagombea, watatoka na kura zero. Na huu ni unabii, mkumbuke mimi ni mtumishi wa Mungu, ni unabii huu. Mtakuja shangaa kuna mahala mpiga kura anapiga kura yeye na familia yake tu, mpaka wana CCM wenzie wanamkataa. Kwa nini? Watakichukia chama kwa sababu ya ukorofi unaoendelea. Sasa endeleeni kupiga mawe tena, ongezeni spidi. Na kipindi kile nilimwambia MUSIBA, endelea MUSIBA kuwatukana hao viongozi waliostaafu, alafu uone matokeo, mtayaona matokeo huko mbele. Mnaona sasa hivi kimbunga kinavyokuwa kizito. Nataka niwaambie, msifikiri kwamba wapinzani wanapata watu au watu maelfu wanaohudhuria kwa wapinzani, msifikiri kwamba kwa sababu eti kuna uzuri fulani kule kwa upinzani. Nataka niwapeni siri. Ni kwa sababu ya mabaya machache walioyaona. Mazuri mengi tu yametendwa na rais, lakini kwa mabaya machache ya baadhi ya watu walioyafanya, wakifikiri labda wanamtetea rais. Sababu mimi naamini aliyempiga risasi Lissu sio rais, sio rais. Haleluya, ubarikiwe sana. Sio rais alimpiga risasi Lissu, lakini wale wapumbavu wajinga waliojifikiria wanamsaidia rais kwa kumpiga mtu risasi ndio waliopoteza kura za rais. Sasa kama mjui, endeleeni na huo nyama, muone nchi kama hicho chama kitasimama hicho. Hakuna chama kinachofanya uovu kinachoweza kusimama. Acheni wapinzani wafanye uovu kule ili wajaribu wenyewe. Acheni wapinzani wafanye uovu wenyewe wajaribu. Na nawasihi sana, naomba kabisa, nawasihi sana, kwa sababu hawa wameamua kufanya vurugu wenyewe. Nawasihi sasa nyinyi wapinzani mnaokwenda kwenye mikutano ya wapinzani, mkirushiwa mawe msilipize kisasi cha kuwarushia mawe wao, alafu Mungu atawajibu. Narudia tena, wakiwarushieni mawe nyinyi msirudishe mawe, msirudishe mawe kabisa. Waacheni wawarushie mawe, waacheni wafanye hivi. Wote mliojeruhiwa, hayo majeraha hayo ndio itakuwa jibu kwenye hao waliowatuma kuwarushia nyinyi mawe. Watapata jibu tu, sio muda mrefu. Watu tunategemea kwamba tumelelewa vizuri kabisa na chama hicho kikiwa kina haki. Nimeona klipu moja mpaka nimeishare hapo ya Mheshimiwa Kikwete, amekusanya viongozi wa juu wa kamati ya CCM, amekusanya na viongozi wa juu wa kamati ya wapinzani, kawaweka pamoja. Huyu mzee alikuwa mjenga amani sana, kawaweka pamoja. Mbona nchi ilikuwa tu imetulia, watu hamna visasi? Nataka mtuletee visasi vya nini? Mara kuchoma maofisi ya watu. Ili iweje sasa? Ili wewe chomeni tu maofisi hayo, chomeni tu. Mkiwachomea CCM mmepoteza kula zenu wapinzani. Mkiwachomea wapinzani CCM mmepoteza kula. Na nataka niwaambie watu, niwaambie kabisa, chama chochote kinachofanyia vurugu wenzao msikichague. Narudia tena, chama chochote kinachowafanyia vurugu wenzao, hao ni wavunja sheria wakubwa kwenye nchi, hao ndio magaidi wenyewe, hao hawafai kabisa kutuongoza. Chama chochote kile, kiwe ni cha upinzani, kama yani hii ni bara mpaka visiwani, kama chenyewe ndio kinaondoa amani kwenye mikutano ya wenzao, hicho chama kichukieni mpaka mnakufa. Maana mkikiunga mkono, wakiwa wanaua manake na nyinyi wauaji, wakiwa wanapiga watu mawe na nyinyi ni wapiga mawe watu. Hatuwezi kukubali nchi hii ya amani ivuruge na watu wa fulani wakorofi, alafu tumetulia tu. Na nasema vyombo vya usalama, kama mtawashughulikiaga watu tukawa tunaona sisi watumishi wa Mungu. Mimi ni mmoja tu kati ya watumishi wa Mungu wengi, nimewambia nilikuwa kwenye kongamano la watumishi. Katika watumishi wengi ambao wamenyamaza kimya, wanafanya maamuzi kimya kimya mioyoni. Si hawawaambii, mnafikiri tu wanawapenda, wanakuja mpaka mbele ya macho yenu, mnaweza mkakaa nao vikao, lakini hawako pamoja na nyie. Nataka niwaambie, mtakuja kugeukwa nyinyi mpaka mshangae. Hii hotuba ni hotuba kubwa sana. Nataka niwaambie, amani ndiyo itakayowaletea nyinyi kupendwa. Mkijenga amani kwa watu, mkijenga amani kwa nchi, amani kwa wananchi. Sikiliza, mimi nasema Mheshimiwa Magufuli ni mara nyingi ni msikivu. Kipindi hiki kilichopita kosa ni dogo sana lilofanyika, kuzuia watu kusema, ilikuwa ni kosa kubwa sana. Ujue mtu akisema unamjua kama ana njaa, unamjua kuwa ana njaa, eh? Narudia tena, kosa kubwa kabisa ambalo nililiona kipindi kilichopita ni kuzuia watu kusema. Unapozuia watu kusema, hata sisi kuna kanuni moja tunajifunza. Wanasema kama una mke alafu na tabia ya kumwambia mwanamke kimya, kila siku unamwambia mke wako kimya, usiseme, Ipo siku hatasema, atachukua maamuzi tu ya vitendo. Sasa wewe unajua kabisa kila miaka mitano, watu wote tunajua kwamba kila miaka mitano kunapigwa kura. Alafu huku unajaribu kuwazuia watu wasiseme. Unategemea watasemea wapi kama si siku ya kupiga kura? Nanielewa vizuri eh? Acha wafanyakazi waseme, walolome we, waache waandamane kwa amani, ongozeni. Nataka niseme chama kitakachopita sasa hivi kama kitaendelea kuwa na udikteta fulani wa kujaribu kuzuia haki kwenye nchi hii, hicho chama kitaharibiwa vibaya, hata kama ni cha upinzani kimeshinda. Kitatawala miaka mitano tu, miaka mitano kitageukwa, kitaanguka na chenyewe. Kama kuna haki ya kuandamana watu kwa amani, polisi wawe stable kuwasimamia watu waandamane. Chukueni mabomu yenu, chukueni silaha zenu, waacheni watu waandamane. Wakimaliza maandamano, hasira zao na uchungu wa moyoni umeshaisha, wamepata amani yao waliokuwa wanaitaka tayari, wameshasema walichosema, wamemaliza. Rais kama ni msikivu atakuwa anatekeleza, lakini hakuna kuandamana. Hujakaa sana sana, hakuna kufanya namna hii. Sema tu hivyo, ukumbuke hao watu kuna siku watakwenda kupiga kura hawa. Sijui kama huwa mnalijua hilo. Mimi huwa na kanuni moja, huwa nikikaa na mashemasi wangu, viongozi wangu wa kanisa, huwa nawaambia baada ya kipindi fulani hivi, huwa nawaambia wakati wa kutathmini, huwa nawaambia watoe maoni. Eneo gani? Yes, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana mwinjilisti. Huwa nawaambia ni eneo gani ambalo mimi baba yenu huwa mnaona ambalo haliwapendezi. Naomba msiseme kwa mdomo, msije mkaniaibisha. Naomba muandike kwenye karatasi. Huwa nawaambia hivyo. Nawaambia waandike kwenye karatasi. Yaani wasiandike hata majina. Yaani nione wananishutumu kwenye kitu gani, ili kila kitu niweze kujibu bila kujua ni nani ameniambia. Ukiruhusu maoni yanajenga. Haleluya. Uovu mmoja kuvuta mema mengi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni hivi, unapowapa watu uhuru wa kusema, watazungumza, alafu utajua kasoro, matatizo yao. Ukijua matatizo yao, unawanyamazisha kwa kutatua kero. Ukitaka wanyamazishe watu wasiseme, tatua kero yao, umemaliza. Hawasemi hao. Si umeona kabisa shida yao ni hii bwana? Tatua, ama waruhusu kama ni kusema waseme, ama kuandamana waandamane, huku ukiwalinda kwa amani, waandamane. Wakishamaliza waambie, jamani, nimewasikia na nataka niwaahidi ya kwamba nimeshaingiza kwenye mchakato, naanza kufanyia kazi. Lakini unasema kabisa mimi hili sifanyi tena, hata muandamane. Yaani utawala bwana, kumbuka sio wewe mchungaji unayetawala, sio wewe rais unayetawala. Watu ndio wanaotawala. Wao watu ukiwageuka tu, wakikugeuka wote, unabaki huna mtu hata mmoja. Sijui kama mnaelewa. Mimi nilisoma masomo kwa uchache sana, masomo ya uongozi ya miaka 3 tu, international leadership, kupitia chuo kimoja hivi cha nje. Yani yalinifanya nijue kwa kweli kuongoza. Akasema anasema hivi, yale masomo yanazungumzia habari ya uongozi kwamba kiongozi ni yule anayeongoza mbele, yani ambaye anatangulia mbele. Yani kabla watu hawajasema kuna shida hii, wewe uwe umeiona. Uwe umeiona kabla. Na wanasema uongozi, kanuni nzuri ya kuongoza watu sio kuwatawala, ni kuwaongoza. Ukitumia kanuni ya kuwatawala watu, watu watakuacha uende peke yako. Uliza maoni ya watu afu wape uhuru, alafu wakishajieleza usianze kuwakosoa maneno yao kwa jeuri, kwa jazba. Ukiwakosoa kwa kuwatisha kwamba mmoja hapa amesema hivi na hivi na nataka niwaambie nitawakomesha, ndugu yangu we, watanyamaza, watakuwa hawasemi, na wakishanyamaza subiri action yao, utaiona action yao. Nataka niwaambie, ukitaka uongoze watu wakupende maisha yako yote mpaka unaondoka duniani, nataka nikwambie, wasikilize watu. Ukimaliza kuwasikiliza, hata kama wamekuudhi wewe, chukua yale maumivu yaweke pembeni, waambie, wapendwa wangu, nawapenda sana, nimewasikia sana, ni kweli kwa eneo hili niliwakosea, lakini safari hii nakwenda kurekebisha ili eneo kwa njia 1, 2, 3. Uone kama watu watakushutumu tena, alafu nenda karekebishe sasa. Yaani wote watageuka kwa upande wako, wote kabisa watageuka kwa upande wako. Lakini ukianza mara ukamata piga huyu, Kamata, piga, utanipiga mimi, ukimaliza mimi wote walio pamoja na mimi wananijua mimi ni mtumishi wa Mungu na wananijua kuwa nimepigwa kwa sababu hii, kwa sababu nimesema jambo jema kabisa. Wakigundua wataungana wote kukuchukia hata kama hawakwambii. Wakijua tu kwamba baada ya kuwa amesema vile ndio maana akapigwa. Na ndio maana nikamwambia Lissu hakupigwa na rais. Wala siamini kama kuna kiongozi yote katika utawala alimpiga. Pengine ni wahuni tu ambao walikuja wakaamua kujifanya kama wanataka kumsaidia wapate sifa kwa rais. Utapataje sifa kwa kutaka kumua mtu ndugu yangu? Mnampaka matope rais alafu mnafikiri mnampa sifa. Unapataje sifa kwa kupiga mawe watu wengine ambao wote wako chini ya rais? Unapopiga mawe wapinzani wako chini ya rais hao. Ndio maana rais katulia kwa sababu anajua ni wote hao ni wananchi wake tu. Hata wamtukane, wafanye nini, mheshimiwa rais, hao ni wananchi wako. Wao waangalie tu, wakimaliza kutukana watarudi, watakuja kukusikiliza tena, watakaa, watasikiliza maagizo yako tena. Nisikilize, simama kwenye kanuni yako mheshimiwa rais. Usiruhusu mtu yoyote anayejifanya mwanaharakati kufanya vitu viovu akitegemea, akifikiri kwamba anakutetea. Tena huyo ikiwezekana mshughulikia, nyamaze kimya. Mwanaharakati gani anatuma watu kufanya uovu? Eti mtu huyo akamatwe apigwe, mtu huyo sijui afanye nini, mtu huyo sijui afanye nini. Unatuma watu wafanye uhalifu, alafu unasema mwanaharakati unamtetea rais. Unataka utuambie kwamba huyo rais unamtetea na yeye muovu kama wewe. Hivi unafahamu kwamba unapomtetea rafiki fulani kwa kanuni unayotumia ndio anasomwa hivyo? Yaani kwa mfano mimi ni mchungaji, nikianza kutetea wachungaji wenzangu kwa kumwaga matusi, watasema mimi pamoja na hao wachungaji wote tunasapoti matusi. Itabidi hivi, nikianza kutetea jambo ambalo nalitetea lazima nikae katika discipline ya kichungaji na kinabii. Kama mimi ni nabii, lazima nitetee katika discipline ya kinabii. Ndipo watasema kweli alichosema huyu ni very good, very correct. Lakini mfano niseme ni muonye, labda nimuonye mtu, alafu katika kumuonya mtu nimwage matusi, wote watajitenga na mimi kabisa, wataniacha mbali kabisa. Kwa nini? Kwa sababu wao hawana kanuni katika Biblia ya kukubali uovu. Sasa mimi niamue kumtetea eti kwa vile nampenda rais, nianze kuwatukana watu eti na uchungaji wangu, nianze kuwatukana watu fulani eti kwa sababu nampenda sana rais, watanichukia maaskofu, watanichukia wachungaji na wote. Huwezi kumtukana mtu wewe eti kwa sababu ni mtu fulani. Na nataka niwaambie, yani hata wewe kama ni mtumishi, huwezi kumtukana matusi kwa mwaga matusi eti kwa sababu mtumishi fulani ameenda kinyume. Tunaonyana kwa kutumia kanuni ya discipline ya kibiblia. Kuonyana lazima tuonyane. Sisi watumishi tunaonyana pia. Mimi nabii akifanya kosa namuonya, maana anayestahili kumuonya na mtumishi wa Mungu ni mtumishi. Ile habari usinyooshe kidole mpaka mafuta ya Bwana ni kwa ajili ya washirika tu. Washirika wao hawaruhusiwi kweli kunyoosha vidole. Lakini mimi mtumishi na watumishi wenzangu wanaruhusiwa kunionya mimi kama nimefanya kitu kwa mujibu wa Biblia sio sahihi. Si mnanielewa vizuri? Na mtumishi anayenionya atanionya kwa Biblia. Si mnanielewa vizuri? Akionya nje ya Biblia naye pia kashajiharibu tena. Ataonekana ni agent wa shetani, maana ametumia kanuni sio sahihi. Yaani mfano unionye alafu nimwagie matusi kwa kunionya. Nitasema kumbe na wewe ni agent wa shetani tu, umetumwa kunipiga vita mimi mtumishi wa Mungu. Lakini kama nitakuonya huku nimejilinda nisimkosee Mungu, mimi nitakuwa ni mtu sahihi kabisa. Nitakuwa ni wakili wa Mungu sahihi, kwa sababu nimeonya ndani ya kanuni ya Mungu iliyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo amani ya nchi hii itajengwa kwa kuongea, kwa kutumia sheria, wala sio kwa kuwapiga mawe watu, wala sio kwa kuwapiga mabomu watu, wala sio kwa kupiga risasi watu. Hizo risasi, mabomu na mawe na wapiga watu, mnaharibia sifa utawala ulioko madarakani. Narudia tena, mawe, mabomu, risasi zinapotumika, kila mara moja tu inapotumika, inatoa picha mbaya juu ya utawala uliopo. Jengeni amani kwa kutumia kanuni za sheria tulizonazo. Nchi itakuwa nzuri, rais wetu atapendwa, ataendelea kupendwa. Mwenye kuna mambo mengi mazuri amefanya. Nimependa sana jinsi alivyotengeneza discipline kwa watendaji wa serikali. Natamani yani rais yeyote anayekuja akifeli kwenye eneo hili la discipline aliyoifanya Magufuli, huyo naye amefeli kabisa kwenye utawala.
Yaani discipline aliyoijenga kwa wafanyakazi, watendakazi wa serikali Mheshimiwa Magufuli, yaani hiyo ndio moja katika vitu vikubwa ninavyoviona mimi, ni kikubwa sana. Hayo mambo mengine yote ni ya ziada tu, hicho ni kikubwa, maana kimeleta amani kwa wananchi. Lakini hao wanaosema wanamtetea kwa kutumia silaha zao wameharibu kura za rais. Hao wanaosema wanamtetea kwa kuwavuruga viongozi wa zamani, hao ndio waliharibu kura za rais. Na maneno yoyote ya kiongozi yoyote wa chama tawala pengine kama yalitokea ya jeuri, ya kiburi, hayo ndio yalikuwa yanaharibu kura za rais tulionaye. Kwa hiyo yoyote ambayo mnajua ni mabaya, yaacheni. Chama hiki chenu cha kinachotawala kitaendelea kuwa kizuri, kitaendelea kupendwa, kitaendelea kuthaminiwa, wala mtaona watu wakikikataa. Haya yote mnayoyaona yanaendelea ni dalili tu ya kuonyesha kwamba kuna mambo yasiyokuwa sawa. Sasa msije mkalazimisha yale ambayo yalikuwa sio sawa, badala ya kusema tutayatengeneza, msije mkalazimisha kwa mawe hayo. Nyinyi baadhi ya watu mlioko katika vijiji mbalimbali, msije mkalazimisha kwamba ni wazuri nyinyi kwa kuwapiga mawe watu kwenye mikutano. Au mnawapiga mawe ni wananchi. Ukipiga mawe mkutano wa mpinzani, kumbuka wale ni wananchi wa Tanzania na ni wapiga kura. Si ajabu eneo lile kura watampa rais pengine wa CCM, kura, pengine mbunge tu ndio watampa mpinzani. Nyinyi haya mambo hamyajui, ni siri. Mtaharibu chama chenu kwa kuwapiga mawe watu wengine, kitachukiwa chama chenu, kitaonekana kifai na mtaendelea kukosa kura. Sasa hivi kweli chama hicho kitabebwa na mtutu tu siku zote kweli? Hata kama tunasema basi ngoja tutakibeba na mtutu. Kuna kiongozi mmoja alisema tunaweza tukatumia hata dola kukaa madarakani, sawa. Kwa hiyo miaka yote mtatumia dola nyie? Mtaweza kutumia dola miaka yote? Yaani mkose kura mwaka huu, mkose kura miaka mitano ijayo, muendelee kubaki tu madarakani tu. Dunia imekaa kimya na nchi imekaa kimya, wananchi watulie tu. Tafadhali msitake kuwafanya wananchi kama vile hawana akili. Hamwezi kutumia dola kubaki madarakani, hakuna sheria inayosema hivyo. Hakuna sheria inayosema hivyo. Mtatumia kujenga mustakabali wa nchi hii kwa kujenga maisha ya Watanzania. Chama hicho kitastawi tu kama mtakuwa wanyenyekevu na kujenga amani ya wananchi wa Tanzania. Mtapendwa, mtaheshimiwa, mtaendelea kutawala. Hakuna mtu anayetaka. Kwani chama kinasaidia nini? Yaani nichague upinzani ili iweje? Ukiona mtu anachagua upinzani ni kwa sababu ameona makasoro kwenye chama chenu tawala. Lakini kama mtaondoa zile kasoro, kwa nini upinzani uchaguliwe? Kwa nini? Kwani yule anayechaguliwa kule si mtu tu kama huyu, si Mtanzania kama huyu mwingine? Kwa nini waende kule? Ujue kuna tatizo. Shughulikieni tatizo, msiwashughulikie wanawasaisha. Narudia, unapoona kwamba unakataliwa kwa njia yoyote ile, usitumie mabavu yoyote kukubalika. Hutakubalika tena, utaharibika zaidi. Tumia kutatua lile tatizo, ndipo wanaokuona una tatizo watakurudia tena na kukupenda. Hii ni kwa viongozi wote wa dini, kwenye taasisi zenu, kwenye mashirika yenu, kwenye familia hapo ndani. We baba, kama nilivyoanza kusema, kwenye ndoa yako, tumia kutatua changamoto. Usitumie siku yoyote ile kulazimisha kumtiisha huyo mke wako kwamba lazima akutii tu wakati unamtendea vibaya. Haitatokea. It will never happen. Sijui mnanielewa vizuri. Iwe kwenye ngazi ya familia, mimi masomo niliyojifunza nilijifunza kwenye ngazi ya familia, ngazi ya kanisa mpaka ngazi ya taifa. Kujenga watu waweze kuwa upande wako inategemea jinsi gani unawagusa mioyo yao kwa mema na kuwajenga amani yao, ndio wakupende. Sasa nimezungumza, msimharibie rais. Anaomba kura kwa unyenyekevu mkubwa na watu wake, hali ambayo mimi binafsi nimeipenda. Mimi binafsi tu nimeipenda. Lakini hawa mnaosema kwamba mnamtetea rais kwa kuwapiga mawe, kwa kupiga mawe kampeni za watu wengine, mnamharibia rais kura, mnampotezea kura. Huu ujumbe naomba kila mtu anaosikia ashe umfikie mpaka ikiwezekana mheshimiwa rais awashughulikie wanaojiita wanaharakati wanaomharibia. Na hii ni wajinga tu ndio watakaofikiri kwamba ninachosema hapa hakina maana. Ni wajinga tu. Ninachosema hapa ni kitu cha maana sana cha kuhakikisha kwamba chama chochote kile kiheshimiwe, kisionekane ni chama cha kuvuruga watu wengine.
Sasa nitakuwa ni maajabu sana kama mimi ninayesema kwamba chama chochote kisifanye vurugu utaniona mimi mbaya. Yaani wewe unaniona mimi mbaya, yaani wewe hufai kwenye chama chochote, yani hufai kwenye CCM, hufai kwenye upinzani, yani wewe jikalie tu pembeni, kwa sababu ni kwamba huna maana yoyote, kwa sababu hakuna chama kitakachopendwa kwa kujengwa kwa kuwapiga mawe watu wa chama kingine wala kwa kuwachomea ofisi chama kingine, bali chama chochote kitakuwa chama salama kwa kujenga haki ya wananchi, kwa kujenga haki ya raia, kwa kuheshimu kura za raia, kwa kuheshimu walioshinda kwenye uchaguzi, kwa kuheshimu hivyo chama hicho kitaheshimika. Mungu abariki wote mliokuwa live, na niseme tu kwamba tunaenda kwenye uchaguzi. Naomba muombe sana uchaguzi. Niliwaambia uchaguzi huu una dalili katika ulimwengu wa roho za uharibifu wa amani, kwa sababu tayari ile ni picha, ni spirit. Kuna mashetani yapo huko yanataka kuvuruga amani tu. Sasa lazima yapate watu wa kushirikiana nao. Sasa nitashangaa sana nikiona kwamba chama tawala baadhi ya watu wenu wanatumika kuvuruga amani ya wapinzani. Nitawashangaa sana kuona nyinyi wapinzani muone wapinzani wanachukua mawe kuwapiga chama tawala, afu mkanyamaze kimya, msiwashughulikie hao watu. Nitashangaa sana. Na nitashangaa sana nikiona polisi mnaacha mtu anaharibu mkutano wa mtu, mnanyamaza. Nyinyi polisi, kwa taarifa yenu niwaambie wazi kabisa, nyinyi ni walinzi wa amani. Sasa kama ni walinzi wa amani, mkiacha amani inaondolewa kwa mgombea fulani, kumbukeni nyinyi mnasomwa kwamba mko ndani ya utawala, na utawala huo na chama tawala. Mkifanya blanda yoyote nyinyi askari, mmekiharibia chama. Nataka niwaambie nawapa sifa sana makamanda wa polisi ambao kwa kweli kuna makamanda wanajielewa. Yaani kuna sehemu, yani unaona makamanda, yani ndio maana clip iliyopita nilisema Inspector Sirro kuna kazi ya ziada ameifanya. Hawa wachache wanaotaka kuharibu jeshi la polisi, msipende kuwaacha hawa, wanaharibia mpaka chama tawala. Nataka niwaambie kabisa, hakuna askofu, hakuna muumini yoyote ule wa Kikristo atakayefurahia chama chochote ambacho kinakuwa ni chanzo cha ukorofi. Na niwaambie kama mlikuwa mjui hilo, hamna katika nchi hii wala nchi nyingine. Hakuna mtu atapenda vitu kama hivyo. Kwa hiyo chunga sana, na amani ya nchi iko mikononi mwenu chama tawala. Mkianza nyinyi kuondoa amani hii, mtachukiwa vibaya sana kabisa. Iko mikononi mwenu. Kama kuna chama cha upinzani wataonekana kuna grupu linafanya vurugu kwenye chama tawala, naomba watu wanaofanya vurugu mwashughulikie. Washughulikieni kwa sheria, sio mwashughulikie katika mfumo wa kijinga anaofundisha MUSIBA. Mfumo wa kijinga kabisa. Sijui ni dictator, sijui ni gaidi huyu wa kutoka sehemu gani, alafu anaita watu magaidi. Unaita watu magaidi kwa sababu tu ya kusema eti kamtukana mtu, sijui ni gaidi. Sijui gaidi kwa sababu na hajafanya ugaidi. Wewe unatishia kabisa, unasema kwamba una kikosi unachoweza kutuma watu. Wewe ndio gaidi, wewe MUSIBA wewe. Yaani huyu MUSIBA ni gaidi mwenyewe. Gaidi mkubwa kabisa. Na huyu ndio mharibifu wa hicho chama. Yaani huyu akiwepo kwenye chama chochote, hicho chama hakiwezi kuwa salama. Lazima hicho chama kionekane ni chama cha watu wa hatari. Wewe unasemaje, unatoaje hotuba ya kumtetea rais alafu huku unajaribu kutishia watu wa chama vyama vingine, tena unatishia kuua kabisa? Nani anayependa wauaji kwenye nchi hii? Nani anayefurahia mauaji? Wewe unafikiri utapendwa wewe MUSIBA kwa hotuba za kijinga namna hiyo za kufurahia mauaji, za kuhamasisha eti fulani mbaya? Hakuna mbaya yoyote. Hawa wote wanaogombea wamepitishwa na sheria za nchi hii, sheria ambazo anasimamia rais huyo huyo unaotaka kumtetea. Kama rais wetu Magufuli angejua kwamba kuna sheria inayomfanya Lissu asigombee wala asingepitishwa, angekatiliwa mbali. Mbona wengine wamekaa ubunge wamekaa, kwani wanamuogopa? Wewe unafikiri Mheshimiwa Magufuli anamuogopa Lissu? Hamuogopi, bali Mheshimiwa Magufuli anatii sheria, anajua kabisa sheria inamhalalisha Lissu kugombea, ameona agombee. Kwani angeshindwa bwana? Angeshindwa, si rais yeye? We nani we MUSIBA unaosema kwamba eti unamtetea rais? Wewe una nguvu gani ya kumtetea rais wewe? Rais ana nguvu nyingi, hahitaji kutetewa na wewe. Hahitaji kutetewa na wewe. Sitaki kusumbua watu. Nilishaonya mara ya kwanza. Na ulikwenda mpaka ukaanza kugusa watumishi wa Mungu wewe. Huyu mtu MUSIBA huyu analaana, sio bure. Huyu analaana, na mtu mkiwa na mtu analaana tu mpaka yani hiyo taasisi yenu inakuwa inalaaniwa. Yaani huyu mtu hafai. Huyu hafai, anyamazishwe kabisa, ambiwe kimya. Ikiwezekana mumtie ndani kwamba kwa nini unatishia kuua watu.
Kwa mujibu wa sheria kabisa, kamatwe atiwe ndani, tuone akitoka kama atalopoka lopoka tena vitu vya ajabu ajabu vya ovyo. Nchi ni amani bwana, nchi ni ya haki bwana. Mheshimiwa Rais kama angejua kwamba hao wagombea hawana sifa, wangekatwa mapema. Ana akili yake, ana ufahamu wake. Mheshimiwa Rais, usifikiri ni mjinga rais wetu, ana akili yake. Huwezi kumtetea mtu ambaye hujitambui kama wewe MUSIBA. Wewe unataka kuvuruga amani, alafu unajifanya unataka ujenge amani ya nchi. Utaijenga amani kwa kutengeneza ile kundi lako uliotengeneza, unasema likavamia mikutano ya wapinzani, ndio utajenga amani? Wewe si ndio unataka uanzishe vurugu wewe? Alafu wakijibu mashambulizi useme wanafanya vurugu, wakati tumeshakugundua wewe ndio mwanzilishi mkubwa wa vurugu. Yaani polisi mdili kwanza na huyu MUSIBA huyu. Mkiona mahali watu wamerushiwa mawe, kundi la MUSIBA ametangaza wazi, anasema mimi na kundi langu tuna uwezo wa kumtetea rais popote kwa kumshughulikia huyu mtu. Sasa kama wanarusha mawe huko, kamata watu, tia ndani hilo kundi lake lote la zaidi ya watu, wanasema sijui zaidi ya watu 50 sijui. Mtu wa ajabu sana huyu mtu huyu. Huwezi kutuharibia nchi yetu hii. Sijui hana dini huyu. Huyu mtu nafikiri hata dini hana. Huyu naona mpagani MUSIBA huyu. Sidhani kama kweli kabisa ni mshirika wangu, mimi ni askofu au ni mchungaji, nitaruhusu mtu anayeropoka vitu vya ovyo vya kutisha watu wengine. Kuna imani gani inafundisha watu kutisha watu maisha? Ha? Imani gani inayotishia watu maisha? Hii Tanzania ni watu wana dini zao, wamejenga kwa amani nchi hii. Imani gani wewe unayo? Wewe una MUSIBA itakuwa ni mpagani. Na kama si mpagani, aeleze hapa ni mchungaji yupi anayeweza kukubaliana na hotuba zake anazotoa za kwenda kutishia watu maisha na kusema atafanya vurugu huko. Awavurugu eti kwa sababu anatukana. Kama anatukana wewe MUSIBA, kama una dini, dini inasemaje? Wewe sio mtu wa dini. Yaani wewe sio mtetezi wa rais, ni mtu muhuni ambaye unajaribu kuharibu bila kujua, yani sijui ni shetani anakutumia kuharibu chama kilichojengwa na Nyerere miaka mingi cha CCM, alafu unafikiri unakijenga na umeshaharibu kwa sehemu kubwa, na sasa unaendelea kutaka kumpotezea rais kura zake kwa kuhamasisha uhuni huo ili watu waseme umetumwa na rais kufanya uhuni. Nataka mumpake matope rais huyu. Kamata kabisa huyu mtu, nyamazisha. Kuanzia leo naomba mkamate MUSIBA, mumnyamazishe, vinginevyo anaharibu kura za rais. Na watu naomba mshare clip hii kila sehemu. Acheni watu wafanye maamuzi kwa haki, kwa utulivu. Wataona kabisa ni yupi mgombea mnyenyekevu ambaye ana sera zinazoeleweka, watamchagua. Acheni watu. Taka kutishia watu maisha hapa. Wewe MUSIBA unaweza ukapigana na Watanzania wote wewe. Wewe ukafanya vurugu kule, wakikuamulia kukusaka na wewe wakuangamize. Wewe unaweza ukashindana na kundi la wapinzani wewe MUSIBA mmoja. Si ni watu tu wametulia wao, upinzani ni utii wa sheria tu. Wewe utishie watu wanashindwa kukuwinda na kukuangamiza wewe, kama na wao wakivamia na roho mibaya kama ya kwako. Unapojaribu kutishia watu uelewe kwamba hao watu wana kundi kubwa na wenyewe. Kama unavyojiona una kundi kubwa, na wao wana kundi pia kubwa sana. Uwe na makini sana. Unapomwona mtu mmoja anaongea, nyuma yake kuna watu wengi. Ndio tunavyoishi katika nchi, kuijenga amani ya nchi hii. Usisubutu hata siku moja kwenda kwenye mitandao yako ya kijamii umekosa sera, umekosa maneno ya kuzungumza, unajifanya unamtetea rais wakati unamharibia mharibifu mkubwa kabisa wa kura za rais wewe. Ni watu tu wasio na hekima ndio hawajui, wanafikiri huyu mtu ana akili vizuri, huyo MUSIBA huyo. Hana uelewa wowote. Ni mharibifu, ameharibu kwanza, ameharibu, amegawanya kwanza chama kwa maneno yake ya hovyo hovyo, kasababisha watu wamegawanyika, amekwenda aliwasema vibaya viongozi wa CCM wa zamani, mwisho wake kundi la watu wale viongozi wale chini yao wana watu wakaanza wakagawanyika. Alafu hamuelewi. Mmekaa tu. Nafikiri anatetea chama huyu. Hatetei, ni mharibifu. Na mimi nasema kama mtasikiliza maneno haya ya hekima ya nabii wa ishara ambayo kila majira huwa nawaambieni, mtafika mahali mtaelewa kitakachokwenda kutokea kwa mbele. Nilisema mwanzo, anakwenda kukiua chama cha CCM kama hata nyamazishwa MUSIBA. Chama cha CCM kinajengwa na watu wenye hekima, hakiwezi kujengwa na watu ambao waropokaji wanaotishia watu maisha. Kama chama kitakuwa kinatishia watu maisha, nani atakipenda? Muishike hiyo na muelewe kabisa, hakuna mtu anayependa vurugu nchi. Watu wengi wanapenda amani. Kwa hiyo ukianzisha vurugu, wewe na watu wote unaodhani kwamba uko nao kwenye chama chako mtachukiwa. Najua ujumbe umefika. Wewe unaosikiliza, share ujumbe huu. Naamini kabisa wenye hekima watakwenda kuufanyia kazi ujumbe huu. Watu wa serikali wana wenye ufahamu wa kujua kabisa kwamba maneno haya ni hekima, watakwenda kufanyia kazi. Ni hotuba fupi, lakini itakayowajenga watu na kufanya watu waweze kuelewa. Ni mjinga tu ndio hataelewa Hiki ambacho nilikuwa nakichambua hapa. Amani ya nchi ndio pekee itafanya watu waweze kufika wanapofika, na chama chochote kikijengwa misingi ya amani kitapendwa. Chama chochote kikianza kuondoa amani kitachukiwa maisha. Mungu awabariki sana watu wote ambao mko live kwa wingi wenu. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu ambao mko live. Mwinjilisti Lukumai ubarikiwe sana, na watumishi wengi ambao hamja like hapo wala kucomment, najua mko live. Mungu awabariki sana. Huyu ni nabii wa ishara Tanzania. Mungu amemweka kwa ajili ya kuwa ishara kwenye nchi ya Tanzania. Kila panapostahili kusema nitasema, huku nikiwa nasema kwa maneno ya kujenga na wala sio ya kubomoa. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Atakayenichukia ujue huyo ni gaidi tu kwenye nchi, lakini mtu anayetaka kujenga amani ya nchi hii atayachukua maneno haya na kuyafanyia kazi, kwa sababu ni maneno yenye hekima. Mungu abariki sana wote mwenye hekima ambao mmesikia hotuba hii na kuifanyia kazi. Mbarikiwe sana wote. Amen. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Naomba ushare ujumbe huu kwenye peji yako, uwafikie na rafiki zako wote, na wao pia watashare, uwafikie na wengine, na kwa neema ya Mungu utafika mpaka kwa rais, na rais.